Bismillahir Rahmanir Rahim. Nataka nitabanaishe baadhi ya vitu ambavyo naviona haviko sahihi katika uandishi, na sidhani kama ni kughafirika au la. Naam, watu wanaandika herufi, yaani mtu anaandika herufi, mfano kama lam. Lam tunafahamu mkia wake unateremka chini ya mstari ikiwa inaandikwa ikiwa mwisho, mfano kama ni neno fi'li, na yake fa inaanza alafu aini katikati, lakini lamu itadondoka chini ya mstari huu. Sasa mtu unakuta anaandika lamu hivi, yaani anaandikia juu ya mstari wakati lamu imesimama peke yake. Hilo ni kosa katika uandishi. Naam. Sasa kile ambacho kinanigusia ni kwamba herufi mtu anaiandika hivi. Sasa hapa unabaini nini hapa? Kwa sababu unatakiwa herufi, hata kama nikiandika baba, nitaandika baba. Siwezi nikaandika hivi baba hivi. Yaani sasa hapa na yani sijui inaeleweka. Andika makubwa. Andika mim ikae kwenye yani kwenye mstari mmoja huu na huu humu ndani ikae. Kama mkia wake utateremka kama ni sin ikae hivi. Unaona sin inaandikwa hivyo kwamba ipo ndani ya mstari huu lakini mkia wake umeteremka. Vile vile wau, mtu akiandika wau tumbo lake limekaa juu ya mstari, mkia wake umeteremka. Qaf, labda mtu ameandika qaf, tumbo linateremka la qaf, lakini fa tumbo haliteremki. Qaf tumbo linateremka chini ya mstari hivi. Yaani sasa mtu anakuandikia qaf hivi. Sasa hapa utabainishe mstari uko wapi? Hapana. Katika uandishi hatuwezi tukaandika namna hii kwamba baba likubwa hivi, naandika baba hii hapa. Hata kama nikiandika mjomba, mjomba, naandika mjomba. Tunafahamu je inateremka chini ya mstari. Katika Kiarabu hivyo hivyo. Sasa nikaandika mfano mtu ameandika hivi mjomba hivi. Sasa mjomba, mbona hii vipi? Badala ya kuishusha chini ya mstari, ndio haya ambayo tunaandika sisi. Zile zinazoteremka chini ya mstari ziteremke ili utabanaisha hata mwandishi. Neno tu ili mfano kama ng'ombe. Ng'ombe hivi. Hii G nani mkia wako unateremka. Hawezi mtu akaandika ng'ombe hivi. Ng'ombe. Sasa hapana. Hivi hii G ndio watu ambapo wanaandika hivyo. Kwa hiyo zitazame herufi ambazo uzuri nimefundisha darasa za mwandiko na kila herufi moja moja nimefundisha namna ya kuiandika na usahihi wake. Naam.